Wakati mwingine unyenyekevu sio kujifanya hutaki unachokitaka. At the end of the day, Mungu anajua nia za mioyo yetu. Unajua kuna watu, mtu unataka kabisa nafasi, unajua hapana, mimi hapana, mimi na shughuli nyingi hapa. Kumbe moyoni analia kwamba jamani, msiniache, msiniache, msiniache. Sasa we kama unataka si useme tu. Sema Mungu, mimi ninataka kuwa kiongozi kwenye taifa hili. Period. Sema Mungu, mimi nasikia nataka kuwa mtumishi wa Mungu. Period. Kwa sababu Mungu anajua. Sasa kuna watu hapa, sasa, hapana, ni Bwana. Ndio sasa yule mtu anamwambia mtumishi wa kazi. Tukufu kwa Mungu. Lakini unalijua hili kabisa ndani hili alitukuzi Mungu hili. Ndio hicho tokiwa. Unyenyekevu sio kubana mikono. Asante Roho Mtakatifu. Unyenyekevu ni kuwa na nguvu na uwezo wa kumanage nguvu. Na ndio maana wewe kama una kitu wewe sio mnyenyekevu, ndugu. Wewe ni ndugu. Kama bado unajitafuta, usijidhani kwamba wewe ni mnyenyekevu sana. Kwa sababu unyenyekevu wa mtu unapimwa wakati ambapo ana nguvu ya kufanya maamuzi makubwa, ya kufanya vitu wakati mwingine, alafu akaamua wakati mwingine.